Kwa majina naitwa Hadija, Hadija Ibrahim. Mimi nafanya kazi hapa Crab Shack Watamu Restaurant. Tuko na t-shirt tunauza ni 1000 kwa t-shirt moja. Tuko na activity yenye huwa tunafanya, a canoe ride activity the other side inakuanga 1 hour, we charge 400 per person. Hiyo ndo trip yetu tuko nayo hapa. Karibuni Crab Shack, hapa ndo tunafanya kazi. Ni mkahawa mwingine mzuri sana. Wageni wengi huja na kujivinjari vilivyo.
Okay, na kuna wale ambao wanasikia Crab Shack wanafikiri mahali ambapo ni expensive na kuna stahili wazungu peke yake kwa pale. Unaweza kuambiaje?
Si wazungu peke yake, kuna pia bei za Waafrika.
Aha.
Waafrika mwanzo wako na package zao tofauti ambazo kuna bei za kizungu, kuna charges zingine zenye wazungu wanapewa na zingine Waafrika huwa hawapewi, wanaruhusiwa tu kuingia hivyo. Kwa upande wa chakula, kwa matembezi hivyo.
Okay, labda pengine nikuulize, mimi nikitaka nije hapa dina, ni procedure gani ambayo naitumia?
Okay, most huwa tunafanya reservation, ndo before ukuje ujue umefanya reservation, umebook, ndo ukifika hapa ujue unakuja kufanya nini.
Yeah.
Sasa huwa tuko na hiyo reservation book, unapiga in advance, unafanya reservation yako, then ndo unakuja kwa dinner. Tuna offer sunset, kuna hiyo time from 5:30 mpaka 6:15 ama 6:30, hapo ndo tuna sunset yenye wageni wanakuja wana view hiyo sunset ikishuka.
Okay, na nikuulize, kuna vitu gani vingine ambavyo mkaaji wa pale anaweza akabenefit mbali na chakula?
Okay, hapa kama venye mnaona tuko ndani ya msitu wa mangrove ambao tunasaidika sana, maanake hapo kuna birds wanakaa, hapo kuna baboons wanakaa, wanyama, hadi wakazi tunafaidika, maanake mangrove tunaamini kwamba inatuletea mvua mara kwa mara. Sasa kwa upande wetu wa kilimo huwa uko mzuri sana, maanake tuko karibu ya huu msitu wa mangrove.
Okay, kuna watu pale nje ambao wanauliza, je, naweza nikaenda Crab Shack nikaondoa labda harusi yangu ama party, vitu kama hivyo?
Hiyo iko, tuna hold hizo birthday, tuna hold party, any party, hadi harusi pia. Kama mfano mmekuja mnataka kufanya photo shooting hapa ndani, tunaruhusu vitu kama hizo tunaruhusu.
Okay, mbali na restaurant, ile main restaurant, tumeona upande wa maji kule kuna kama restaurant nyingine kwa maji. Je, iko vipi ile?
Okay, hiyo ni floating restaurant yenye iko under hapa Crab Shack bado. Hiyo pia ukitaka kukuja unastahili kufanya reservation 24 hours before ufike kwa hiyo restaurant. Ukifika Crab Shack, ukitaka kufika upande huo, huwa kuna canoe ride yenye itakupeleka hadi hapo, then utasaviwa chakula yako kwa hapo. Ni mahali pengine pazuri sana na wageni hupenda kuenda. Karibu.
Labda pengine kitu gani ambacho wewe kama mkaaji wa hapa kimekufurahisha zaidi ukiwa uko hapa?
Okay, mi chenye kinanifurahisha ni hiyo nature, hii place venye iko. Iko tu sawa, mahali kwengine kuko green, kuko cool. Unaweza toka kwenye huko umestressika, by the time umefika hapo umerelax, ukapata tu uko place nyingine yenye umecool tu sana.
Wanasema home away from home.
Yeah.
Nice. Okay. Kuna watu ambao wa pale nje wanasema kuwa Crab Shack kuna chakula chingine amazing sana. Labda pengine unaweza kuhakikisha vipi?
Tuko na hiyo crab. Hiyo ndo ni main kabisa hapa, hiyo ndio maana tunaitwa Crab Shack.
Yeah.
Juu hiyo ndio inasaviwa sana sana. Kuna crab samosas, kuna hiyo crab yenyewe. So hiyo chakula iko sawa kabisa, iko tamu kabisa. Kama hujaifika Crab Shack, kimbia ukazane ukuje uonje Crab Shack, hizo crabs. Sorry.
Kuna msee anasema eti soda tu kupata soda hapa Crab Shack ni 500. Je, ni ukweli?
Au uongo?
Ni uongo? Soda ni pesa ngapi?
Ni 100 tu.
Ni 100 peke yake. Wa kumbe mtu hata mimi naweza kuja nikapiga kama wiki moja. Okay, sawa.
Yeah.
Okay, labda pengine neno la mwisho kwa kuongelesha wale ambao wanakutazama saa hii.
Haya, mimi chenye naweza sema, nawakaribisha sana Crab Shack. Nawakaribisha sana sana sana. Maanake huu ni mradi wa jamii. So ukifika hapa siku unatu support pia kama wanabiashara, wana kijiji, unatusupport sana kwa upande mkubwa. Maanake tuna hii kitu imekuja, tuna form hiyo restaurant hapo ndani, everything we earn hapo inasaidia wanajamii.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Okay, Watamu Super Online TV, kama ulivyosikia ni kwamba huyu mwanadada amefunguka yake yote kuaminisha kuwa Crab Shack ndo mahali freshi sana. Kwa hivyo karibu, kama ulivyoambiwa mashati yao ni shilingi 1000 moja, unang'ara kama yalivyong'ara. Kwa hivyo usikae mbali, call me Presenter Sami 254.